Hii ni sehemu ya 15 ya simulizi ya Mke Mwenza. Katika sehemu iliyopita tuliishia kwenye malumbano baina ya Amina na Abduli, ambapo Amina alimtaka Abduli aachane na Madina, la sivyo yeye ndiye atakayeondoka nyumbani hapo. Huku akimwangalia usoni, Abduli akamuuliza, hicho ndicho unachokitaka? Kwa kujiamini, Amina akamwambia, ndiyo, usipomwacha mimi nitaondoka hapa. Huku akitoka chumbani hapo, Abduli akasema, hapana, siwezi kukuruhusu uondoke mpaka utakaponizalia mtoto. Kinyume na hapo, we waza vyovyote tu, lakini swala la kuondoka sahau. Huku machozi yakimtoka, Amina akasema, achana na mimi, wala sitakuzalia mtoto. Lakini wakati Amina akiendelea kulia, akakumbuka maneno ya Zulfa ya kwamba kulia hakubadilishi chochote, bali anachopaswa kufanya ni kukubaliana na hali halisi na kutafuta utatuzi wake. Lakini pia anapaswa kuwa na subira na kumwomba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na kukubaliana na kila hali atakayokutana katika ndoa yake. Abduli aliingia chumbani kwa Zulfa akionekana mwenye wasiwasi kweli, na akamweleza Zulfa kuhusu maamuzi ya Amina. Zulfa akamwambia, ah, hata usijali, amesema hivyo kwa hasira tu. Abduli naye akasema, hebu jaribu kumshawishi bwana. Kitendo cha mimi kuongeza mke wa tatu haimaanishi kwamba namchukia. Mimi nawapenda ninyi nyote, na kila siku naomba kwa Mungu nisimpoteze hata mmoja wenu. Zulfa alipiga miayo na akasema, najihisi usingizi kweli, tunaweza kwenda kitandani kulala? Kisha Abduli na Zulfa walilala na usiku huo ukapita. Mama yake na Abduli aliendelea kushikilia msimamo wake ya kwamba hatojihusisha na chochote kwenye harusi ya Abduli na Madina. Hivyo aliamua kurudi zake Babati asubuhi ya siku iliyofuata. Zulfa na Amina nao walimtaarifu Abduli ya kwamba sio lazima wao kuhudhuria kwenye harusi hiyo, na jambo hilo lilimfanya Abduli achoke ghafla. Akaamua kukodisha watu kwa ajili ya kupamba ukumbi na kuandaa chakula kwa ajili ya wageni waalikwa. Zulfa na Amina wao walitoa kisingizio ya kwamba masuala ya kifamilia yamewabana na hawatoweza kuhudhuria sherehe hiyo. Jambo hilo liliuvunja moyo wa Abduli na akaogopa wake wote watatu kuishi nyumba moja inaweza isiwe sawa na kipindi ambacho Zulfa na Amina walikuwa wanaishi pamoja, kwa sababu kuna muda waligombana, lakini wakati mwingine walicheka na kufurahi pamoja, jambo ambalo hata mwenyewe alilipenda. Lakini baada ya Madina kuongezeka katika familia hiyo, hakuna harufu nyingine aliyokuwa anaisikia, ni harufu ya uadui tu kwa kila namna. Siku hiyo ya harusi, Zulfa na Amina waliamua kwenda picnic, na walipokuwa huko picnic walijirekodi video akiwa pamoja na wakaposti kupitia WhatsApp status. Video hiyo iliambatanishwa na maneno yanayosema, wakati mume yuko bize kuongeza mke wa tatu, wake zake wawili wanakula maisha. Abduli alifanikiwa kuiona status hiyo na alichanganyikiwa kiukweli. Wakati huo huo, jambo hilo lilimuumiza pia. Akakumbuka jinsi Zulfa na Amina walipoingia ukumbini pamoja siku ya harusi yake na Amina. Lakini hii ya leo ilikuwa tofauti kabisa, kwa sababu wake zake hao wawili hawakuwepo. Lakini kama haitoshi, hakuna rafiki yeyote wa Abduli wala ndugu yake aliyekuwepo kwenye harusi hiyo. Na kwa upande wa Madina pia hali ilikuwa namna hiyo hiyo. Marafiki zake wa karibu wote hawakuwepo, na ni kwa sababu walimtenga baada ya kitendo chake cha kuolewa na mume wa Amina. Hapo mwanzo hakujihisi vibaya, lakini posti ile ya Zulfa na Amina ilipozidi kusambaa mtandaoni, alianza kujisikia vibaya. Akajiuliza kichwani mwake, hivi ni kwa nini lakini nilimuomba Abduli anioe? Na baada ya harusi hiyo, Abduli na Madina walirejea nyumbani na hawakukuta mtu kwa sababu Zulfa na Amina bado walikuwa picnic. Abduli alimchukua mke wake Madina na akamuingiza ndani, wakaelekea jikoni. Walipofika jikoni, wakakuta tray yenye matunda na vitafunwa mbalimbali imepambwa vizuri kama tu vile ilivyokuwa kwenye harusi ya Abduli na Amina. Abduli alifurahi sana baada ya kuona hivyo na akatabasamu. Madina akamuuliza, nani kaandaa hii? Huku akitabasamu, Abduli akasema, wewe unadhani atakuwa nani mwingine? Huyu ni mwanamke anayejua kuisimamia nafasi yake bwana, na haya mambo anayofanya yananifanya na mimi nizidishe upendo wangu maradufu kwake. Madina akauliza tena, nani huyo? Abduli akasema, ni Zulfa, ameandaa chakula kile kile ambacho aliandaa siku ya harusi yangu na Amina. Lakini utofauti wake ni kwamba kwenye harusi yangu na Amina hakuturuhusu kugusa chochote, bali alituhudumia mwenyewe, kututengea pamoja na kutunawisha. Madina akasema, kama Zulfa ndo aliwaletea chakula kwenye usiku wako wa kwanza na Amina, hauoni kwamba kuna kitu hakipo sawa hapo? Abduli akamuuliza Madina, kitu gani hakipo sawa? Madina akasema, mpaka leo bado Amina hajapata mimba. Vipi kama jambo hilo hilo litanikuta na mimi? Kwa mshangao Abduli akasema, naelewa vizuri kwamba wale hawataki wewe uwe pamoja na mimi, lakini tafadhali usifanye vitu ambavyo vitafanya nikuchukie. Ukithubutu tena kuzungumza jambo lolote baya kuhusu wake zangu, na kuhakikishia utauona upande wangu wa pili. Madina akasema tena, vipi kama alifanya kulipa kisasi baada ya rafiki yake kumsaliti na kuolewa na mume wake? Binadamu ni waovu kuliko tunavyodhani. Kufikia hapo Abdul akakasirika na akamwambia Madina, funga domo lako. Hivi ina maana huyu ndiyo wewe? Kipindi uliponiomba nikuoe nilifikiri unamaanisha na pengine labda wewe ni mtu mzuri, lakini kumbe hii ndo rangi yako halisi. Ina maana uko hapa kuujaza moyo wangu sumu dhidi ya wake zangu wawili, hasa hasa Zulfa. Ngoja nikwambie kitu kimoja Madina, mimi nilikubali ombi lako la kukuoa kwa sababu sikutaka uaibike, na nilikuona ni msichana mwenye tabia nzuri tu, lakini kama nikijua ulikuwa unaniigizia, wallahi sitosita kukupa talaka. Kwa hiyo tafadhali chunga huo mdomo wako. Kufikia hapo ikabidi Madina aombe msamaha. Nisamee mume wangu. Abduli akamwambia, hebu nenda kachukue udhu na ujiandae kwa ajili ya kuswali. Narudi hapa muda si mrefu. Abduli alipotoka nje akakutana na Zulfa pamoja na Amina wakiwa ndo wamerudi na wanajiandaa kuingia kwenye vyumba vyao. Wote walimsalimia, lakini hakuna aliyejisumbua kumuuliza jinsi harusi yao ilivyokuwa. Abduli akawaambia, Madina yupo ndani. Kwa hasira Amina akasema, tunajua na tunawatakia usiku mwema. Kisha akaingia chumbani kwake. Kwa upande wa Zulfa, Abduli akamwambia, asante kwa zawadi. Zulfa naye akasema, ni jukumu langu kama malkia wa kwanza wa nyumba hii. Mwenyezi Mungu na aubariki usiku wako pamoja na wa mkeo. Kisha Zulfa naye akaingia chumbani kwake. Kimoyomoyo Abduli akajisemea, nimemisi zile fujo zao. Kisha akakaa chini huku mikono yake ikiwa kichwani na maneno ya Madina akajirudia kwenye kichwa chake. Vipi kama alitumia njia hiyo kama kisasi baada ya rafiki yake kuolewa na mume wake? Kimoyomoyo Abduli akajisemea, Zulfa hawezi kuwa mkatili kiasi hicho, na akapitiwa na usingizi akiwa hapo hapo kwenye kochi. Katika usiku huo, Zulfa na Amina baada ya kuingia kwenye vyumba vyao, hakuna hata mmoja aliyetoka nje mpaka asubuhi palipokucha. Asubuhi palipokucha, wakati Zulfa anaelekea jikoni kwa ajili ya kuandaa kifungua kinywa, akamkuta Abduli amelala kwenye kochi na anakoroma. Ikabidi amwamshe huku akimwambia, usiniambie kwamba usiku wote umelala hapa hapa. Vipi kuhusu mkeo? Kwa sauti ya ukali Abduli akasema, hebu toka hapa niache. Wewe ndiyo sababu mpaka leo Amina hajabeba ujauzito. Sauti ile iliwafanya Madina pamoja na Amina watoke kwenye vyumba vyao na wote wakaja sebleni. Na kwa mshangao Zulfa akauliza, nini? Kwa uchungu Abduli akaendelea kuzungumza, ina maana hata wewe hulioni hilo? Inawezekanaje wewe tu mpaka sasa ndo umenizalia? Vipi kuhusu Amina ambaye ni mpenzi wangu wa kwanza, mpaka leo hana ujauzito? Macho ya Zulfa yalibadilika na kuwa mekundu. Akasema, kwa hiyo lawama zote hizi zinakuja kwangu. Ina maana mpaka leo hakuna jambo ambalo Amina amekwambia? Wakati Zulfa anazungumza maneno hayo, alimwangalia Amina usoni. Amina naye akaangalia chini, lakini Abduli akaongea kwa kufoka, una uhakika ya kwamba Hamidu na Hamida ni watoto wangu? We Zulfa wewe, inawezekanaje mambo yote haya ninayokufanyia wewe unaona ni sawa tu, hata haukasiriki? Kwani sura yako halisi ni ipi hasa? Muda huo tayari machozi yalianza kumtoka Zulfa. Akauliza, sura yangu halisi kivipi sasa? Unanilaumu kwa jambo gani mume wangu? Madina alileta chakula cha jana usiku na akasema, najua kwenye harusi ya Amina na Abduli uliandaa chakula kama hiki hiki, na ndiyo sababu mpaka leo Amina hajafanikiwa kubeba ujauzito. Na kama haitoshi, umeniletea na mimi chakula hiki, lakini safari hii Uchawi wako umegonga mwamba. Baada ya Madina kusema hivyo, Amina alimchapa kofi na akasema kwa sauti, unazungumzia habari za uchawi? Sasa mbona huyo mchawi ni wewe? Madina, yaani siku moja tu baada ya harusi tayari matatizo yameanza ndani ya nyumba hii. Nani amekwambia kwamba nina matatizo ya uzazi? Na kwa taarifa yako, hapa nilipo tayari nina mimba ya miezi 2. Kwa mshangao, Abduli akahamaki. Nini? Amina akasema, habari ndo hiyo, niliamua kuifanya siri kwa sababu wewe Abduli, wewe haujajiandaa kuwa na mke zaidi ya mmoja, ila unachofanya ni kuiga tu kwa hao rafiki zako. Kwa upande wa Zulfa, lawama zote alizopewa na mumewe Abduli zilimuumiza sana. Alielekea chumbani kwake akiwa ni mwenye maumivu makali moyoni. Abduli alimwangalia Madina kwa hasira na akatoka hapo akielekea msikitini. Kwa upande wa Zulfa, yeye aliendelea kuugulia maumivu huku akijisemea, ina maana kumbe mimi kukubali mume wangu kuongeza mke mwingine bila kusababisha vurugu imekuwa ni shida. Yaani huu kimya wangu ndo umemfanya ahisi kwamba nina mipango mibaya dhidi yake. Mwenyezi Mungu amenibariki na watoto wawili, Hamidu na Hamida, lakini bado mume wangu anaona na msaliti, ilhali hakuna mwanaume hata mmoja aliyewahi kuona nguo yangu ya ndani kabla na hata baada ya kuolewa. O Mwenyezi Mungu, ina maana huu ndo mtihani mwingine unanipa? Muda huo huo, Amina aligonga mlango wa Zulfa huku akiita, pacha, fungua mlango tafadhali. Na muda mchache baadaye, Abduli naye akaja kugonga mlango huo wa Zulfa. Amina baada ya kumwona Abduli, aliamua kuondoka hapo akielekea chumbani kwake, na Abduli akamuuliza, kwa nini umeamua kunificha kwa muda wote huo? Kwa hasira Amina akasema, sidhani kama napaswa kujieleza kwako kwa lolote. Abduli akamwambia, ndiyo, unapaswa kujieleza. Amina akamwambia Abduli, huyu Zulfa ambaye unamlaumu kwamba ndo amesababisha mimi nisibebe ujauzito, ndio ambaye mpaka leo amefanikisha nyumba hii kuwa na amani na upendo, na yeye ndiye aliyenishawishi mpaka leo mimi bado niko hapa. Eti leo unamuona mbaya. Sawa, hamna shida, nitamuomba avumilie tu mpaka pale nitakapojifungua, na baada ya hapo tutaondoka na kukuachia nyumba yako pamoja na Madina. Alafu ndo utajua sasa mchawi ni nani. Hebu ngoja kwanza nikaandae kifungua kinywa. Kisha akaondoka. Amina aliandaa chakula kwa ajili ya wao watatu tu bila kumjumuisha Madina, na hilo lilipelekea Abduli kushea chakula chake pamoja na Madina. Baada ya kumaliza kupika, alipakua chakula cha Zulfa na akakiweka kwenye hotpot, huku akisubiri Zulfa afungue mlango. Zulfa hakufungua mlango mpaka pale aliposikia sauti ya mtoto wake Hamidu, na Amina aliwapa chakula watoto wa Zulfa kisha wakampelekea mama yao. Baada ya kutenga chakula hicho, Amina akamwambia Hamidu, Hamidu, mnaweza kutupisha tukazungumza? Hamidu alimchukua Hamida na wakatoka nje ya chumba hicho. Amina aliketi kando ya Zulfa ambaye macho yake yalikuwa yakiangaza nje kupitia dirishani. Machozi yalikuwa bado yanamtoka, na Amina akamwambia, najua unaumia na sijui hata nitakufariji kwa namna gani. Tafadhali futa machozi yako. Kwa nini unalia kiasi hicho wakati hakuna baya ulilofanya? Nadhani sasa unanielewa ni kwa nini nilikwambia kwamba tusimruhusu aongeze mke watatu, lakini wewe ukanishawishi eti nikubali. Ona matokeo yake sasa. Siku ya kwanza tu na tayari matatizo yameanza kutokea ndani ya nyumba hii. Unadhani ndo tutaishi hivi siku zote? Na ulishaniambia kwamba hakuna kitu unajali kama amani ya nafsi yako. Wewe unahisi hiyo amani itapatikana kweli hapa? Kipindi ambacho tupo wawili mimi na wewe, sikufichi mke mwenzangu, nafsi yangu ilikuwa ina amani sana. Zulfa akamuuliza Amina, kwa hiyo unataka kuondoka na mtoto wake? Amina naye akamwambia Zulfa, mimi sio mjamzito Zulfa. Kwa mshangao Zulfa akauliza, nini? Je, unahisi ujauzito wa Amina umepotelea wapi? Ama ni kweli na matatizo ya uzazi? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ya simulizi hii, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.